Hakika tukimruhusu Mungu aseme na maisha yetu, utukufu wake utarejeshwa katika maisha yetu, utukufu wake utarejeshwa katika huduma zetu, utukufu wake utarejeshwa katika familia zetu, utukufu wake utarejeshwa tena katika kanisa. Na kama zilivyo taratibu za Mungu za urejesho, anachokirejeshaga kinakuwa ni kikuu kuliko kilichopotea. Anachorejesha kinakuwa ni kikuu kuliko kile ambacho kimepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijasema kile ambacho ninaamini Mungu ameniwekea moyoni niseme katika session ya kwanza, na nataka tusome maandiko matatu, tuwe na moyo wa hivi kama tunataka tutoke katika kongamano hili, tutoke tukiwa tumeguswa na kubadilishwa. Mungu hahitaji mwaka kukubadilisha. Mungu anaweza akatumia kipindi kimoja tu kukubadilisha, lakini inataka moyo wa namna hii ili kumruhusu Mungu aweze kutubadilisha. Naamini watu wa media tupo. Naomba kitabu cha Zaburi ya 51 na mstari wa 17. Andiko la kwanza, na kumbe maandiko matatu ya utangulizi. Hiki ni kitu ambacho lazima tuwe nacho ili tumruhusu Mungu aweze kufanya anachotaka kukifanya. Labda mtumishi wa Mungu tuanze mstari wa 16. Mstari wa 16, lakini nalenga mstari wa 17. Nalenga mstari wa 17. Na hapa mwishoni wakati alipomaliza kulihudumu neno, Dickson akataka kutoka, ukamsikia anaanza kulia. Alikuwa kama ulikuwa unamsikia anachosema, alikuwa anasema maneno ambayo yanatoka kwenye hii mistari mitatu. Maneno mimi nilisikia roho ya anachokisema inatoka kwenye hii mistari mitatu. Anasema, maana upendezwi na dhabihu au ningeitoa, wala uridhii sadaka ya kuteketezwa. Hajasema usitoe dhabihu, hajasema usilete sadaka ya kuteketezwa, lakini katika masuala ya utukufu wa Mungu, Mungu haangalii unachoweza kutoa. Mungu anaangalia wewe ndo ujitoe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na iko hivi, ni rahisi sana kutoa vya kwako, ni kazi ya ziada sana. Inahitaji uamuzi wa ndani, kujitoa wewe. Wewe ndio uwe hiyo dhabihu. Wewe ndio uwe hiyo sadaka. Sasa mstari wa 17 anasema, na hiki ndicho cha kuzingatia, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Sasa nataka uone kwamba roho ni katika umoja, lakini inafananishwa na wingi wa dhabihu. Yaani ni thamani ya roho yako inazidi thamani ya wingi wa dhabihu ambazo unaweza ukatoa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Yaani haijalishi nini kilitokea kikasababisha utukufu wa Mungu uondoke au upungue katika maisha yako, ukipondeka na kuvunjika toka ndani, Mungu anasema hata dharau dhabihu ya namna hiyo, hata dharau. Na kanuni za agano hili za dhabihu, dhabihu ambayo Mungu alikuwa anaikubali, alikuwa anashuka ye mwenyewe na moto wake na kuichukua. Utakapotoa dhabihu ya roho yako, utakapotoa dhabihu ya moyo uliovunjika na moyo uliopondeka, Mungu atakuja katika maisha yako kupokea hiyo dhabihu, na wakati anapokuja kuipokea hiyo dhabihu, ndio utukufu wake unarejeshwa katika maisha yako. Utukufu wake unarejeshwa katika maisha yako. Kitabu kile cha Zaburi, andiko la pili, Zaburi ya 34 na mstari wa 18. Zaburi ya 34 na mstari wa 18. Anasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Hii ndio moyo ambao Mungu anautaka katika kongamano hili, ili aweze kufanya kile alichokusudia. Tukubali kuvunjika, tukubali kupondeka. Kuna kitu sensitive sana amekigusa Bishop Dickson hapa mwishoni wakati alipokuwa anatoka machozi. Akawa anasema kwamba kuna yale maeneo katika maisha yetu ambayo hatutaki Mungu ayaguse. Kama kuna eneo ambalo Mungu hawezi kugusa, hiyo ndo sababu ambayo itazuia utukufu usirejeshwe.
Wewe ni mtoto wake, wewe ni mwana wake wa thamani. Mwamini baba yako atagusa eneo lolote katika maisha yako bila kukuletea madhara. Anapokuja kugusa, anakuja kugusa kwa sababu anakupenda. Anakuja kugusa kwa sababu anakujali. Anakuja kuligusa kwa sababu kusudi lake kwa ajili ya maisha yako ni kubwa kuliko lolote ulilofanya likakufanya upoteze utukufu wake. Mungu si Mungu wa kujuta wala kutubu. Lile kusudi alilolikusudia tangia milele akakuumba ili uje uliishi, bado liko pale pale, lakini huwezi ukaliishi bila utukufu wake. Au huwezi ukaliishi bila utukufu wake. Na yaliyotokea yametokea. Vunjika moyo wako, pondeka katika roho yako, ili Mungu aweze kutengeneza palipoharibika na aweze kurejesha utukufu wake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu harejeshagi utukufu. Mungu hatoi utukufu kwa sababu tunastahili kupewa utukufu. Anautoa kwa sababu tunakubali atutengeneze tuwe vyombo ambavyo vitabeba utukufu ambao anataka kuachilia katika maisha yetu. Kwa sababu sikia, Mungu hana mwingine hapa duniani wa kufanya kusudi lake ila kanisa lake. Ila kanisa lake. Kuna wakati Israeli walisema kwamba Mungu ametuacha. Mungu akadai, nionyesheni hati ya talaka ambayo inanionyesha kwamba nimewaacha. Mungu huwa haachi, ila sisi tunamwacha. Ndio maana Yakobo akasema mkaribieni Mungu, naye atafanya nini jamani? Atawakaribia. Atawakaribia. Lakini ili aweze kufanya alichokusudia kufanya, moyo uliovunjika, roho iliyopondeka. Hebu tuende sasa kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 66 mstari wa 2. Isaya sura ya 66 na mstari wa 2. Anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Hivyo wangapi wanatamani katika kongamano hili Mungu akawaangalie, akawaangalie. Huyu ndio mtu ambaye Mungu atamwangalia. Anasema mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Mungu akatupe kuwa wanyonge mbele za Mungu. Unajua unapokuwa mbele za baba yako huna sababu ya kujifanya kwamba wewe uko strong, kwamba wewe uko mighty. He is almighty. Kuwa mnyonge mbele za baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mpole. Kwa Kiswahili cha Tanzania, Kiswahili cha karne ya 21 tunasema kuwa mpole mbele za Bwana. Yaani akisema usimjibu, usimbishie. Usimbishie. Yaani Mungu hawezi kusema kitu akataka tubishane naye. Tuwe wanyonge, lakini vile vile tuwe na roho iliyopondeka. Roho iliyopondeka. Roho iliyopondeka. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu tumekuwa wakavu sana. Watoto wa Mungu tumekuwa wakavu, machozi yako mbali sana. Kwa sababu gani? Roho zimekuwa ngumu. Embu roho hizo zikalainishwe na Mungu aliye hai. Roho hizo zikafanywe mororo. Anasema atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipomtuma Yesu Kristo alibadilisha kabisa namna anavyoshughulika na mwanadamu. Kitabu kile cha Yohana sura ya 3, naomba mstari wa 17. Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Mwelewe baba yako. Na unajua Yesu ndio udhihirisho wa Baba. Yaani Mungu alipokuwa anataka wanadamu wamjue alivyo, alimtuma Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Torati haijamfunua Baba. Yesu alipokuja, alikuja akamfunua Baba. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu. Mungu hafikirii kukuhukumu. Mungu anafikiria kukusaidia. Mungu anafikiria kukurehemu. Mungu anafikiria kukuhurumia. Mungu anafikiria kukurejesha.
Mungu anafikiria kurejesha utukufu wake katika maisha yako. Anasema bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ili neno uokolewe ni neno la Kiswahili ambalo linatumika kama msaada kwa mtu asiyeweza kujisaidia. Mtu yeyote anayeokolewa hawezi kujisaidia. Hawezi kujisaidia. Hawezi kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alipokuja, alikuja ili aonyeshe jinsi ambavyo Mungu yuko tayari kumsaidia mwanadamu asiyeweza kujisaidia. Asiyeweza kujisaidia. Nafikiri ni Waibrania 7:25. Hebu naomba tuende Waibrania 7:25. Waibrania 7:25. Waibrania 7:25. Tunakosea sana. Tunakosea sana wakati tunapotaka tumpendeze Mungu. Yani Mungu anakufanya wewe umpendeze. Anaingia ndani yako na kufanya kazi kwa njia ya kile kilichofanyika pale msalabani. Utampendeza, utaishi maisha ya kumpendeza, na sio utampendeza kinafiki, utampendeza toka vilindi vya ndani vya moyo wako. Vilindi vya ndani vya moyo wako. Anasema naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa. Kuna kuokolewa, alafu kuna kuokolewa kabisa. Unaokolewa toka dhambini. Kuokolewa kabisa ni kuiondoa dhambi ndani yake yeye aliokolewa akatoka dhambini. Sababu unaweza ukaokolewa ukatoka dhambini, alafu masalia ya kule ulikotokea yakabaki ndani yako. Kazi ya kuokolewa kabisa ni kutoa kila kilichosalia ndani yako. Na hivi vitu tutaviongea sana katika session za kwangu katika juma hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Before the glory descends, there has to be a brokenness. There has to be a humility. Kabla utukufu wa Mungu haujarejea katika kanisa, lazima kanisa likubali kupondeka, lazima kanisa likubali kunyenyekea, lazima kanisa likubali halijui, lazima kanisa likubali limeharibu, lazima kanisa likubali kwamba hawafahamu, lazima kanisa likubali limetoka nje ya njia. Tutakapokubali, Mungu atakuja, atatutengeneza. Sisi ni watoto wake. Hebu nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie wewe ni mtoto wake. Wewe ni mtoto wake. Hakuanza kazi ndani yako ili akuachie njiani. Hakuanza kazi ndani yako ili akuachie njiani. Yeye alianza kazi njema ndani yako, ataikamilisha hata siku ya Kristo. Yeye alianza kazi njema ndani yako, ataikamilisha hata siku ya Kristo. Yesu akasema, wote ulionipa sikumpoteza hata mmoja, wewe hutapotea. Hata mmoja hatapotea. Hata mmoja hatapotea. Alipotea mmoja tu, Yuda, ili maandiko yatimie. Hakuna yeyote kati yetu ambaye atatimiza maandiko. Ikihitaji Mungu atumie ubabe, atatumia ubabe katika maisha yako. Atakutawala kwa mkono mzito, kwa sababu amekulipia, kwa sababu amekununua, kwa sababu wewe ni mali yake, wewe ni fungu lake. Kwa hiyo akiamua kutumia ubabe anaruhusiwa, kwa sababu sisi sio mali yetu wenyewe, tumenunuliwa kwa gharama. Tutamtukuza Mungu katika miili yetu ambaye hata hivyo ni ya kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tumalizie ule mstari, mtumishi wa Bwana anasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Mtu wa Mungu, hata kama hamna mtu mwingine anakuombea, Yesu anakuombea. Na Yesu anapokuombea hakuombei upotee, anakuombea urejee. Nilikuwa nazungumza na mama askofu, nikamwambia binti yangu Eliza, unajua Paulo akija Moshi anaweza akaja kanisani ili kuuliza maelekezo ya kwenda kanisani. Sijui umeelewa nilichosema? Paulo mtume anaweza akaja kanisani, sema hawa wanafanana fanana, hebu ngoja nikaulize, labda watakuwa wanawajua kanisa wako wapi, watu waliookoka wako wapi. Sasa fikiria, anaingia kwenye kanisa la watu waliookoka, afu anauliza, jamani, hivi hapa Moshi hamna makanisa ya watu waliookoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Atakapoambiwa kwamba sisi ni kanisa la watu waliookoka, atakufa tena hapo hapo, kwa sababu alichokiacha sio hiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unajua Mungu aliona kila kitu mpaka mwisho. Unajua Mungu haanzagi kitu ambacho hana hakika kwamba atamaliza. Haanzi. Kwa ile ameanza, mwambie jirani yako ile ameanza. Ina maana aliona kila kitu akakifactor ina, anajua ni wapi ataingilia kati ili kulitengeneza. Na kongamano hili ndio mahali ambapo anaenda kuingilia kati ili kutengeneza. Ili kutengeneza. Kupondeka, kuvunjika moyo, kupondeka roho, kutetemeka tusikiapo neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anapopanda mhubiri hapa, anapoanza kuzungumza alafu iko kama anazungumza ya kwako, usiseme mbona na nisema, wewe mwambie Mungu niseme zaidi, niseme zaidi, niseme zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu akisema ndipo tutapona. Akisema ndipo tutafanya nini? Tutapona. Kwa hiyo wakati ukiniona nimesimama, nitakuwa ninazungumza kwa habari ya kurejeshwa utukufu uliopotea. Kurejeshwa kwa utukufu uliopotea. Na kuliko wakati mwingine wowote, kanisa la Mungu linahitaji kutembea katika utukufu wa Mungu, la sivyo jamii yetu na kizazi chetu tutakipoteza. Tutakipoteza. Ili kuwe na tumaini katika kizazi hiki, ili kuwe na tumaini katika jamii na katika nchi, lazima utukufu wa Mungu urudi katika kanisa. Na kanisa, utukufu wa Mungu sio rahisi kuubeba. Yaani unajua, nilikuwa na kusikiliza Bishop Dickson habari za Rehoboam alipopoteza zile dhahabu, zile ngao za dhahabu, mahali pake akaweka za shaba, a cheap alternative. Kwa sababu aliwaza zile ngao zilitengenezwa na baba yake. Baba alikuwa na neema ya ajabu sana ya fedha. Tena baba yake aliandaliwa na babu yake ili aweze kujenga ile nyumba. Ile thamani ya zile ngao lazima ilikuwa iko juu sana, sababu zilikuwa nyingi. Solid gold shields. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Rehoboam alipima gharama ya kurejesha ngao za dhahabu nyumbani mwa Bwana. Hakuwa tayari kuilipa. Kwa akaenda kwa mbadala wa bei rahisi. Lakini mbadala wa bei rahisi hata siku moja hautafanana na utukufu wa Mungu. Watu mnaoandaa makongamano mnaoandaa matamasha ya sifa na kuabudu, mashine za moshi madhabahuni haziwezi kufanana na utukufu wa Mungu kuja kama wingu madhabahuni. It is a cheap alternative. It is a cheap alternative. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mbadala wa bei rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki nikutishe. It will cost you everything to restore the glory of God. Itakugharimu kila kitu kurejesha utukufu wa Mungu katika maisha yako. Kwa sababu ilimgharimu Mungu kila kitu ili kushiriki utukufu wake na mwanadamu. Unajua utukufu alio, yani sijui kama kanisa tunajua tu wa thamani kiasi gani kwa Mungu. Mungu alimpa mwanae utukufu wake kwa sababu ni mwanae. Lakini mwanae kabla hajaenda msalabani akasema, utukufu ulionipa nimewapa. Vile Yesu alivyokuwa wa thamani kwa Baba, kanisa ni la thamani kwa Yesu vivyo hivyo. Kama kanisa lingeweza kufanya linachotakiwa kufanya bila utukufu, Yesu asingehangaika na kutoa utukufu. Mungu unatoaje? Mungu usiyeumbwa, Mungu unayeumba, muumbaji, unatoaje utukufu wako kwa kiumbe? Alitoa utukufu wake kwa mwanadamu na kwa kanisa, kwa sababu that is what it will take for the church to fulfill its commission. Hicho ndicho kinachohitajika ili kanisa liweze kutimiza wito wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jiandae mtu wa Mungu.
Sikiliza na katika kongamano hili sikiliza sana yale yakupasayo kuyafanya. Kaini aliambiwa ukitenda vema hutapata kibali. Yaani kibali hakiji hivi hivi Kaini. Kuna kitu ndugu yako kafanya, ndio maana ana kibali. Wewe pia tenda mema nawe utapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya kwanza Yesu anaudhihirisha utukufu wa baba yake kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Mama yake Yesu aliwaagiza watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni, fanya. Hiyo ndo gharama. Lolote atakalokuambia ufanye, lifanye. Unahitaji utukufu wa Mungu urudi katika maisha yako kwa kiasi gani? Na utakwenda kuona ni vitu vidogo vidogo tu ndio vimegharimu kanisa la Mungu utukufu wa Mungu. Vimegharimu kanisa la Mungu utukufu wa Mungu. Ila Mungu atusaidie. Hebu mwambie Mungu maneno haya, Mungu nisaidie mimi. Kanisa, sisikii sauti yako. Mwambie Mungu nisaidie mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wake ukarejee. Utukufu wake ukarejee. Najua ili kongamano limeandaliwa kwa sababu ya kiu ya viongozi wa hii huduma kuona utukufu wa Mungu unarejea. Lakini Mungu anataka niwaambie, yeye ana kiu zaidi ya kurudisha utukufu wake katika maisha yako kuliko ulivyo na kiu ya kupokea huu utukufu uliorejeshwa katika maisha yako. Na hautakuwa sawa na ule uliopotea. Utakuwa mkubwa sana kuliko ule uliopotea. Utakuwa ni mkubwa sana kuliko ule uliopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini itatugharimu sana kuliko ule tulioupoteza. Labda ule tulioupoteza haukutugharimu kitu, ndio maana tuliupoteza kirahisi. Huu utakapotugharimu, hatutaupoteza kirahisi. Hatutaupoteza kirahisi. Zaburi ya 85 mstari wa 9, naomba nianzie hapo. Zaburi ya 85 na mstari wa 9. Zaburi ya 85 anasema, hakika wokovu wake u karibu na wamchao. Nikisoma ile neno hapo, tukae hapo hapo 9 kaka. Nikisoma ile neno wamchao, Francis, nakumbuka ulipokuja kanisani ukafundisha roho ya kumcha Mungu. Roho Mtakatifu ni roho ya kumcha Mungu. Kwa nini tunahitaji roho ya kumcha Mungu? Ni kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi. Kwa hiyo lazima ije roho ya kitu hicho ikatuwezeshe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hofu ya Mungu sio uamuzi. Kumcha Mungu sio uamuzi, ni kupagawa na roho ya kumcha Mungu. Ni kupagawa na roho ya kumcha Mungu. Yaani Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anabadilisha maisha yako mpaka unakuwa unamwogopa Mungu kama unavyopumua. Humwogopi Mungu kwa kumkimbia, unamwogopa Mungu kwa maana ya kumpa heshima yake na kutokuruhusu katika maisha yako chochote kile kitakachovuruga uhusiano wako na Mungu. Na uhusiano tunaozungumzia sio uhusiano wa mbali. Tunazungumzia mahusiano ya karibu na mahusiano ya ndani na Mungu aliye hai. Mungu hajawahi kupenda kuhusiana na mwanadamu kwa mbali. Mungu anatamani siku zote kuhusiana na mwanadamu kwa karibu. Kwa karibu. Enoch alishibisha moyo wa Mungu, maana alikuwa anatembea na Mungu. Na alikuwa anatembea kwa imani. Kwa imani. Kwa hiyo hakika wokovu wake u karibu na wamchao. Hapo mwisho utukufu ukae katika nchi yetu. Mungu atusaidie. Utukufu ukae katika maisha yetu. Utukufu ukae katika nyumba zetu. Nakumbuka mwaka wa 98 nilionja kidogo maana ya huu mstari wakati nilikuwa naishi Dickson kule Sinzamori. Hii hali ilikuja nyumbani kwangu kwa siku 3 haijaondoka. Yaani kuna kitu kikaja kikakaa pale juu ya ile nyumba. Siku 3 hakuna mtu alikuwa analala kule ndani na hakuna mtu alikuwa anachoka. Watu wanaabudu, wanaomba. Wakati huo kina Helen ni wadogo sana.
Wadogo sana. Joan alikuwa huyu binti yangu wa mwisho ndo alikuwa ndo mchanga wakati huu. Siku zile tatu, sio yeye, sio mama yake, walikuwa wanalala. Na hakuna mtu alikuwa anawaambia wakae macho. Mtu alikuwa akija nyumbani akigusa tu geti, haijalishi umeokoka hujaokoka, unajaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaingia mule ndani, wanashindwa kukata kuomba. Na hakuna mtu anawaambia waombe. Godwin Ombeni ambaye yuko hapa Arusha alikujaga nyumbani wakati huo. Alipoingia pale aliomba. Ile Mungu alipopunguza tu kidogo ikakata, alitoka anakimbia kama anakimbia chatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajua hapa ndani ikirudi tena itakuwa hatutoki. Kuna binti, sijui kama Dickson namkumbuka yule binti mfupi anaitwa Muamini. Yule mkorofi mkorofi yule. Alikuja nyumbani. Kagusa tu gate kaanza in tongues. Alafu sasa ile ukianza kunena kwa lugha, uneni kwa lugha narudi nyuma, kuna kitu kinakuvuta ukiingia ndani ndo balaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikuwa wanapika, wananena, wanakula, yani inabidi aweke break kati ya kunena na kula. 3 days 72 hours afu ile presence ikalift. Sasa kila naposemaga huu mstari nakumbuka. Na ile najua ilikuja, Mungu alikuwa anatuonyesha kinachowezekana. Alafu sasa kitakeni. Tutakwenda kuona utukufu wa Mungu unatakwa. Yani you have to desire the glory of God. Lazima uwe na shauku ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema utukufu ukae katika nchi yetu. Uanze kwanza kukaa kwa watu wake, alafu uje ukae kwenye huduma zao, kwenye biashara zao, kwenye nyumba zao. Utukufu wa Mungu uwafuate kwenda ofisini. Na unajua kwa nini utawafuata kwenda ofisini? Kwa sababu ya ubora wa mahusiano yatakayokuwepo kati ya Mungu na watu wake. Ameingia mtu ana ushirika na Mungu, ana fellowship na Mungu, alafu wakati wa kwenda ofisini umefika, anaambia Mungu, sasa inabidi niende ofisini. Inabidi niende ofisini. Mungu anasema hapana, siwezi kukuzuia kwenda ofisini kwa sababu watakufukuza, lakini huwezi kuniacha hapa peke yangu. Naenda na wewe ofisini, naenda na wewe kwenye biashara, naenda na wewe chuoni, naenda na wewe shuleni. Na ndipo explosive revival itakapotokea katika nchi yetu. Watu watakapoanza kutembea na utukufu wa Mungu, watakapoanza kutembea na uwepo wa Mungu, watakapoanza kutembea na kile kinachobadilisha wanadamu. Kuna mabadiliko makubwa sana yataanza kutokea kwa sababu ya utukufu wa Mungu utakaoachiwa. Wakati Mungu alipokuwa anataka kumaliza ubishi nani ni nani katika Israel, alimwambia Musa, hebu chukua fimbo za wazee wa kila kabila la Israel, zilete mbele zangu. Kwa kabila la Lawi, chukua fimbo ya Haruni ilete mbele yangu, afu nitaonyesha ni nani niliyemchagua. Zile zikapelekwa zile fimbo mbele za Bwana, afu zikakaa huko usiku kucha. Musa alipoenda asubuhi, akakuta ile ya Haruni imechipua, ya Haruni imetoa maua, ya Haruni imetoa matunda, imekomaza na kuivisha ndani ya usiku kucha mmoja. Utukufu wa Mungu ukaharakisha kile kilichokuwa kimekufa, kikafanya kusudi. Mnajua ule mti ni kusudi lake ni ili uzae malozi mabivu, lakini katika utukufu wa Mungu kitu ambacho kingechukua process ya miaka 34 kilichukua tu masaa machache. Kusudi la Mungu la kanisa kuwepo hapa duniani ili watu wamjue yeye Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Hilo ndio kusudi ambalo kanisa liko hapa duniani. Halijaletwa hapa kama chombo cha kisiasa, hakijaletwa hapa kama chombo cha kijamii, hakijaletwa hapa kama chombo cha biashara, kimekuja hapa kama extension ya ufalme wa Mungu ili dunia imjue Mungu. Sasa utukufu utakaporejea, tutakuwa tunaona nations turning to God in a day, mataifa yakimgeukia Mungu siku moja. Kuna andiko moja kwenye Zaburi ambaye anasema Kushi atamuinulia Mungu mikono mara. Ina maana kwamba inawezekana bara zima likaokolewa siku moja kwa sababu ya impact ya utukufu wa Mungu ambao umeachiliwa. Impact ya utukufu wa Mungu ambao umeachiliwa. Kuna vitu vingine watu hawawezi kuamini mpaka utukufu wa Mungu uachiliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumza ili neno utukufu, kuna dhana ya kufikiri ya Kiyahudi katika maandiko matakatifu na kuna dhana ya kufikiri ya Kiyunani.
Sasa namna ambavyo Wayahudi wanafikiri na namna ambavyo Wayunani wanafikiri inatufanya tuelewe walikuwa wanamaanisha nini walipokuwa wanasema utukufu wa Mungu. Na tunasema Waebrania wa Wayahudi kwa sababu Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Agano Jipya kwa sehemu kubwa liliandikwa kwa lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo maneno ambayo yanatumika kwenye lugha yanabeba uzito wa hilo neno kama linavyoeleweka katika lugha hiyo. Uzito wa hilo neno kama linavyoeleweka katika lugha hiyo. Kwenye lugha ya Kiebrania, utukufu wa Mungu ambaye ni neno Shekaina. Shekaina anazungumzia uzito wa uwepo wa Mungu. Yaani uwepo wa Mungu ambao unakuja na kilo. Hebu sema unakuja na kilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba unaweza ukaupima kwenye mzani, lakini athari yake ni kama umepigwa na kitu kizito. Athari yake ni kama umeangukiwa na kitu kizito. Kuna tofauti ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unaweza ukaustahimili. Nguvu za Mungu saa zingine unaweza ukazistahimili, ila utukufu wa Mungu huwezi, kwa dhana hii ya kufikiri ya Kiebrania. Shekinah, the heaviness of the presence of God, uzito wa uwepo wa Mungu. Na ni kama inazungumzia kudhihirishwa kwa uwepo wa Mungu kwa namna ambayo inaweza ikapambanuliwa na milango mitano ya fahamu. Yaani uhitaji kuwa kiroho ili kujua kwamba utukufu umekuja. Unaupambanua wazi na milango mitano ya fahamu. Unauona, unaunusa, unauonja, unaugusa, unausikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Shekaina ni uwepo wa Mungu unadhihirishwa mpaka hakuna mtu anaamini au aamini ambaye anaweza akaupuuza. Hawezi wakapuuza uwepo, utukufu wa Mungu unapojidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ya kanisa iliyopotea katika nchi inarejeshwa wakati Mungu anapokuja kufanya abode yake, anapokuja kufanya makazi yake katikati ya watu wake, alafu anapoonyesha utukufu wake. Mungu anapoonyesha utukufu wake anajiboast, anajivuna. Anajivuna katikati ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo dhana ya fikra ya Kiyahudi ya utukufu wa Mungu ni ule uzito wa uwepo wa Mungu. Uzito wa uwepo wa Mungu ambao unakuja unajidhihirisha mahali. Unajidhihirisha mahali. Na unapojidhihirisha unakuja na utisho wote wa Mungu, unakuja na heshima yote ya Mungu, inakuja na kila alicho Mungu kinajidhihirisha utukufu wake unapojidhihirisha. Siku moja wana wa Israeli walimwambia Musa wakisema, kila siku natuambia Mungu anakuambia, Mungu anakuambia. Sisi tunajuaje kakuambia? Na sisi tunataka tumsikie. Musa akapeleka kesi kwa Mungu. Mungu akasema hamna noma. Kawaambie siku tatu wajiandae. Naona utukufu wa Mungu hauji tu, lazima ujiandae. Usipojiandaa utakuwa mshikaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa nyama choma. Lazima ujiandae. Kwa hiyo akaenda akaambia tena, akaambia kwamba wakafue nguo zao. Afu akajiandae leo na kesho, siku ya tatu nakuja. Akampa na maelekezo mengine, walete, wasogeze hapa mlimani, ila wasipande huku juu, wakusanyike hapo chini. Huku mlimani ninapokutana na wewe, wewe walete hapo chini hapo, ila wasipande. Wakajiandaa siku tatu, alafu Mungu akaja na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliomba po, mwambie jirani yako waliomba po. Wasema Musa, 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 basi, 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 basi. Wewe zungumza naye, njoo tuambie anachokuambia. Kumbe inakuwaga hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe zungumza naye, afu njoo tuambie atakachokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Shekinah inatisha. Lakini sio inatisha kwa namna ya kuogopesha na roho ya hofu. Inatisha ili kanisa Lirejeshe heshima yake, adhama yake kwa Mungu aliye hai. Sababu yani Mungu tumemchukulia chukulia tu, kwa sababu ni baba yetu, na kuna sehemu nyingine amekubali kuwa rafiki yetu. Sehemu nyingine alipojidhihirisha katika Kristo Yesu amekubali kuwa ndugu yetu, basi tunamchukulia kiwepesi yani. Mungu sio mwepesi hivyo. Mungu sio mwepesi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Katika dhana ya lugha ya Kiyunani, doxa ni kila alicho Mungu na kila alicho nacho. Kila alicho na kila alicho nacho. Kila alicho na kila alicho nacho. Ina maana anapojidhihirisha kwa utukufu wake kwa mtu, kwa kanisa, katika mahali, katika nchi, anajidhihirisha kwa kila alicho na kila alicho nacho. Sasa ukiunganisha hivyo vitu viwili, utukufu wa Mungu, ukiunganisha hizo namna ya kufikiri ya lugha zote mbili, utukufu wa Mungu ni uzito wa uwepo wake ambao unaweza ukauhisi kwa milango mitano ya fahamu, unaodhihirisha kila alicho Mungu na kila alicho nacho Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja katika maisha ya mtu, anakuja katika kanisa, katika huduma, katika jamii, na kudhihirisha uwepo wake kwa namna ambayo kila mmoja anajua Mungu yupo hapa, lakini vile vile anadhihirisha kila alicho na kila alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kanisa kimsingi lilitakiwa kuwa kanisa libebalo utukufu wa Mungu moja, lakini pia linalodhihirisha utukufu wa Mungu. Linabeba na kudhihirisha utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni huo utukufu wa Mungu ndio unasababisha miujiza, ishara na maajabu usioweza kukataa. Undeniable signs, wonders and miracles. Miujiza, ishara na maajabu ambazo huwezi ukazibishia. Huwezi ukabishia. Utukufu wa Mungu unapoingia kwenye jamii ili kuleta mabadiliko katika jamii, litaenda kugusa kwa nguvu ya ishara, kwa nguvu ya miujiza na kwa nguvu ya maajabu watu au vitu ambavyo vinajulikana vizuri katika jamii hiyo kwamba vimeshindikana. Atavigusa, atavigeuza, atavibadilisha ili mwisho wa siku yeye Mungu na mwanaye Yesu Kristo wapate utukufu. Wapate utukufu. Utukufu wa Mungu sio kwa ajili ya kuinua maisha ya mtu, sio kwa ajili ya kuinua huduma au kanisa fulani. Utukufu wa Mungu ni kwa ajili ya kuheshimisha jina kuu la Mungu, ni kwa ajili ya kumheshimisha Yesu na kazi ya msalaba. Ni hatua ya mwisho ambayo Mungu anaichukua kabla ya kumaliza nyakati ya kusababisha ulimwengu ujue kwamba anawapenda na ameingia gharama kubwa sana ili kuwapata. Anakuja katikati ya jamii na anaanza kufanya vitu vya ajabu sana kwa watu ambao kwa namna ya kawaida wanajua hawastahili. Afu wao ndo wataanza kusema, sistahili mimi hiki ambacho Mungu amenifanyia. Sistahili mimi hiki ambacho Mungu amenifanyia. Lakini jamii watasema kwamba kama huyu amefanyiwa hivi na Mungu aliye hai, huyu ndiye Mungu ninayemtaka, huyu ndiye Mungu ambaye nataka nimwabudu, huyu ndiye Mwokozi ambaye nataka aniokoe, huyu ndiye ninayetaka nimfuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Mungu utaliingiza kanisa la Mungu kwenye era ya miji isiyo na kuta, kwenye kipindi cha miji isiyo na ukuta, miji isiyo na kuta, unlimited growth of the church. Unashindwa kuwekea mipaka kwamba nijenge jengo la watu 200,000 au nijenge jengo la watu 1,000,000. Atakuwa anaokoa too fast kuliko tunavyoweza kujenga. Too fast kuliko tunavyoweza kujenga. Watu watasema, unajua, unaweza ukawa unasema sasa kama hatuwezi kujenga Mahali tunapoabudu tutafanya nini kwa habari ya elements, mvua na jua? Rudi katika maandiko, walisafiri jangwani, wingu la utukufu liliwakinga na jua mchana, moto, mnara wa moto wa utukufu wa Mungu uliwakinga na baridi na wanyama wakali usiku. Hawakuhitaji walinzi, utukufu wa Mungu uliwatosha. Utukufu wa Mungu uliwatosha. Aligusa Bishop Dickson kuhusu Adam na Hawa. Hawakuwa na nguo, lakini utukufu wa Mungu uliwafanya wasijue kwamba hawana nguo. Lakini walipoupoteza ndo akaona hawana nguo. Ukikutana na Musa muuliza alikaaje siku 40 bila kula, kunywa wala kulala. Utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Alikuwa mbele za utukufu wa Mungu akipokea maelekezo na maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho tunakiona kinafanyika na Mungu across the nations of the world, katika mataifa mbalimbali ya ulimwengu, kazi kubwa za ajabu ambazo tunazionea wivu, tuna wivu wa Mungu, tunazionea shauku, tunazifurahia. Anasema kwamba ni preamble tu ya kitu ambacho anataka kwenda kufanya. Anatuonyesha tu kinachowezekana. Kanisa likikubali utukufu wake uje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutakwenda kuona kuna uhusiano wa karibu sana kati ya utukufu wa Mungu na utajiri wa kutisha. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Hapo anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Kwa nini anaunganisha utukufu na fedha, utukufu na dhahabu? Kwa sababu hakuna namna Mungu anaweza akaja akaonyesha utukufu wake katikati ya wanadamu, alafu pale anapoingia akanyima wale watu walio host utukufu wake wasibarikiwe kifedha. Ukikutana na Obed-Edom, hebu muulize. Daudi alipoogopa kwenda na sanduku la agano, akaliingiza nyumbani kwa Obed-Edom Mgiti. Yaani lile sanduku lilikaa miezi mitatu likabadilisha maisha ya kiuchumi ya Obed-Edom. Miezi mitatu lilibadilisha maisha ya kiuchumi ya Obed-Edom. Akapelekewa taarifa Daudi kila ambacho utukufu umefanya nyumbani kwa Obed-Edom. Daudi huku ndani, kwa sababu alikuwa na mzigo kwa ajili ya taifa, akasema hili sanduku linatakiwa kufanya hivi kwa taifa zima na sio kwenye nyumba ya mtu mmoja. Kwa sababu gani? Obed alikuwa anajua jinsi ya kukaa na utukufu. Mwanzoni, kwa nini Mungu alimpiga Uza? Kwa sababu Daudi na timu yake walikuwa hawajui jinsi ya kukaa na utukufu wa Mungu. Walikuwa na ubebabeba tu. Sababu sanduku la agano lilikuwa ni ishara ya utukufu wa Mungu katikati ya Israel. Sasa wanataka walirudishe. Nia ilikuwa sawa, lakini namna ilikuwa sio sawa. Kwa hiyo unapokuwa na nia ya kufanya kitu, tafuta namna ya Mungu ya kukifanya kikoje. La sivyo nia yako inaweza ikaja kakuletea uharibifu kutoka kwa Mungu aliyejaa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua Daudi hakutaka kulipa gharama. Alikuwa na shauku sanduku lirudi. Hakutaka kulipa gharama ya kuingia kwenye Torati, asome, ajue kwamba hivi itifaki ya sanduku la agano ikoje. Ikoje itifaki ya sanduku la agano? Yeye akaiga tu kwamba Wafilisti walifanywa sijui nini na sanduku la agano, aliyetangulia kutuambia hapa Bishop, walipandisha kwenye gari jipya la kukota na ng'ombe, wakafunga hapo ng'ombe, wakapandisha sanduku. Alafu lile sanduku kwa sababu lilirudi salama Israel, Daudi akasema kwamba lazima wale Wafilisti kuna kitu wanajua ambacho sisi hatujui. Hakuna kitu watu ambao hawajaokoka wanakijua ambacho sisi hatukijui. Hakuna. Ndani ya Kristo Yesu tunayemwamini, hazina yote ya hekima na maarifa zinakaa mule. Unaenda duniani kwenda kutafuta namna ya kufanya kazi ya Mungu ili iweje? Ili iweje? Na moja ya makosa ambayo tumeyafanya ambayo yamekimbiza utukufu wa Mungu katikati yetu, tunafanya kazi ya Mungu kwa njia ya kibinadamu. Ameshasema mawazo yangu sio mawazo yenu, njia zangu sio njia zenu. Kama mbingu ilivyo juu kuliko nchi, kadhalika mawazo yangu na njia zangu zi juu sana kuliko mawazo yenu na njia zenu. Nani anakuambia kwamba kazi ya Mungu inafanyika kwa gari la kukokota na ng'ombe, kwa njia ya Wafilisti? Kazi ya Mungu ina njia ya Mungu ya kuifanya. Ina njia ya Mungu ya kufanya.
Unajua tunasoma tu juu juu kitabu cha Yohana 14:6, Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Wewe unafikiria tu ile kwenda mwisho wa maisha yako kwenda mbinguni. Hata hapa duniani huwezi kwenda kwa Baba, huwezi ku experience uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu kama Yesu sio njia ambayo inakufanya, inakuvuvia ufanye unachofanya. Ufanye unachofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Mungu. Kanisa ni wabeba utukufu wa Mungu. Sio kama Mungu ataturuhusu kwenye wiki hii kuangalia. Kuna mambo ya kutisha kwenye nyaraka za Paulo kuhusu kanisa. Moja ya vitu nimekutana navyo kwenye nyaraka za Mtume Paulo kwa habari ya kanisa, kama Yesu alivyo sura na utukufu wa Mungu, kanisa ni sura na utukufu wa Yesu. Sasa kama kanisa ni sura na utukufu wa Yesu, aliye sura na utukufu wa Mungu, kanisa linatakiwa kuwa sura na utukufu wa Mungu duniani. Sura na utukufu wa Mungu duniani. Sura na utukufu wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna miujiza hii miwili naomba tuiangalie katika huduma ya Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 2 na mstari ule wa 11. Na tunafahamu kwamba Yesu, mama yake na wanafunzi wake. Hebu sema kwa sauti, wanafunzi wake. Ni wanafunzi tayari, sawa eh? Kwa hiyo wanamwamini tayari. Hebu sema wanamwamini tayari. Ni wanafunzi wanamwamini. Wakaenda kwenye sherehe. Sherehe. Hebu mwambie jirani yako, Yesu anaendaga kwenye sherehe. Lakini haendi kwenye sherehe kwa ajili ya sherehe. Alikuwa anajua kwamba anaenda kupiga tukio ambalo litadhihirisha utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimegundua pia kwenye Biblia tunaenda kuona Yesu anahudhuriaga misiba. Lakini hahudhurii ili kuzika. Anahudhuria ili kudhihirisha utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu Yesu ambaye tunasoma habari zake katika maandiko haya mawili yanayofuata, alisema hivi kwenye 14 Yohana 12, alisema mkiniamini, kazi hizi ninazozifanya na nyie mtazifanya. Alafu Yesu kwa sababu yani hana wivu, hana mtimanyongo, akasema na hata kubwa kuliko hizi mtazifanya, kwa sababu mimi naenda kwa Baba na ninafahamu ninapoondoka kwenda kwa Baba, matatizo yanayowakabili wanadamu yatazidi kuongezeka. Kwa hiyo yatahitaji utukufu kama nilioubeba ili kuyatatua, na kuna mengine yatahitaji utukufu kuliko nilioubeba ili kuyatatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani makanisa yetu yanatakiwa, makanisa yetu na huduma zetu inatakiwa kuwa a place of solutions, mahali pa majawabu. Obadia anasema kwamba toka Sayuni wataibuka waokozi, saviors. Mwokozi hayuko mmoja tu. Yesu ni mwokozi wa dhambi. Wanatakiwa kuinuka waokozi wa uchumi. Wanatakiwa kuinuka waokozi wa siasa za bara hili. Wanatakiwa kuinuka waokozi wa mifumo ya elimu katika bara hili. Wanatakiwa kuinuka waokozi wa mifumo ya kijamii katika nchi. Na wanatokea wapi? Sayuni. Na kama mwokozi wa kwanza alihitaji utukufu ili kuweza kutimiza wito wake, waokozi wanainuka toka Sayuni lazima wabebe utukufu ili waweze kutimiza nao kusudi lao. Kusudi lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu ametembelea Kana Galilaya, akaenda kwenye ile harusi. Alipokuwa kwenye ile harusi, wale watu wakaishiwa na divai. Sasa naomba nisiingie kwenye ubishani wa kidini kwamba ilikuwa ni juisi au pombe, tuachane na hiyo. Waliishiwa na divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Waliishiwa na divai. Kama ni juisi, waliishiwa juisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kulikuwa hakuna namna ya kuipata kwa haraka. Mwenye sherehe alikuwa anaaibika.
Yesu hawezi kuruhusu uaibike. Yesu hawezi kuruhusu uaibike. Yesu hawezi kuruhusu uaibike. Kati ya maneno ambayo Elizabeth aliyazungumza, sio mama Bishop, mama Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu amenijilia ili kuniondolea aibu hii. Mungu akakujilia kwenye conference hii ili kukuondolea aibu iliyoshika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Nimetoka Dar es Salaam, tulikuwa tuna mfungo mwezi mzima wa saba uliopita. Mwezi wa saba uliopita wote tulikuwa kwenye mfungo na maombi. Na ibada ya kwanza, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa saba, toka kwenye wakati wa praise and worship, niliona kwamba kinachoendelea, Mungu amekuja kushughulika na roho ya mauti katikati yetu. Amekuja kushughulika na roho ya mauti katikati yetu. Nilikuwa nimejiandaa kuminister kitu kingine, lakini chini ya ule uwepo kulikuwa na maandiko mengine ya kuvunja roho ya mauti yanayofanana nayo yalikuwa yanatiririka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada, kuabudu siku hiyo ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni balaa. Uwepo wa Mungu ulikuwa ni hatari kweli. Alafu wakati nimeenda juu nikasikia tu msukumo wa Roho Mtakatifu anataka kuhudumia watu ambao mauti iko katika maisha yao, ipo katika mazingira yao. Tukawaita wakaja mbele. Sijui kama unamfahamu Vivian Mrashani. Unamfahamu eh? Dr. Vivian Mrashani walishakuaga huku Kilimanjaro. In fact Sama alikutana na huyu binti hapa MTBC wakati bado mzee Njunwa akiwepo. Sasa yule binti baba yake ni kamanda wa polisi kanda maalum Tarime. Lakini alikuwa na kansa. Kwa hiyo wameitwa kule mbele, watu kuja kule mbele, yule baba akasema mimi issue yangu iko ni hopeless. Kushakuwa na cancer tezi dume, it's a hopeless situation. Lakini binti yake akamforce, akamlazimisha aje. Nikaona baada ya watu wengine kuja, yeye akaja, akanifuata tu moja kwa moja, akaniambia mwanangu na kansa. Hakuniambia na kansa nini, akaniambia na kansa. Nikamwambia njoo baba. Yesu aliyemfufua Lazaro akakusaidia na wewe. Tukaomba naye. Hakuna kitu ambacho tulikihisi kimetokea pale. Lakini wiki iliyofuata alienda hospitali Ocean Road. Indicator ya tezi dume ambayo ilikuwa 95, alipoenda kupima ilikuwa ni 1.5. 1.5. Wakamwambia kwamba wewe hatuna haja ya kuku, sababu alikuwa anarudi kila mwezi kupigwa sindano. Akasema hatuna haja ya kupiga sindano, lakini tunaomba tukupige tena moja now, afu moja baada ya mwezi mmoja. Alikuwa aendelee na sindano kwa miaka mingine miwili. Tutakuongeza tu sindano mbili. Kama imetoka huko 95 imekuja hapa 1.5, kuna uwezekano hata hii 1.5 ikaondoka. Yule baba alikuwa analia kama mtoto. Baba ni afande wa jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Enzi za Nyerere walimpeleka kwenda kujifunza komando Cuba, Russia, Israel. Kwa hiyo sio mwanamume mwepesi. Kanda maalum Tarime, hebu mwambie jirani yako, kanda maalum Tarime. Muulize mama Bishop siku moja atakuelezea vizuri kwamba kanda hiyo watu wakoje. Yeye ndio yuko pale na amedhibiti ile kanda. Ana mkanda mweusi degree ya 4. Yaani mzee ni mtu mzima lakini mwili wake uko fiti, ana mafuta kabisa kwenye mwili wake. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamtokea. Kuna binti mwingine ambaye ameolewa, nafikiri ameolewa mwaka jana kama sio mwaka juzi mwishoni. Alipoolewa, walipotaka kupata watoto, wakaenda kumuona daktari. Kaenda kumuona daktari, wacheki kila kitu na nini, alafu ndipo waanze safari ya kupata watoto. Daktari akakuta binti au mama ana kisukari kiko juu sana. Akaambia kwamba huwezi kupata ujauzito na hichi kisukari. Kwanza kisukari hiki tukishughulikie kiteremke ili kiumbe kiwe na nafasi ya kukua huko ndani. La sivyo hiki kisukari kitamuua mtoto huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tukutibu kwanza kisukari kiondoke, alafu kwa sababu aliona kwamba kinatibika, kinapunguzika mpaka mahali ambapo anaweza akaanza kupata ujauzito. Lakini sasa watu wanaopendana unawazuiaje? Hebu mwambie jirani yako, watu wanaopendana unawazuiaje? Yaani unatumia njia gani kuwazuia? Alafu ni halali. Alafu wameokoka. Wamejizuia.
Sasa wameoa, kwanza walizuiliwa na neno, sasa wameoa, daktari anaanza kuwazuia. Mpaka anasema tu Mungu tusaidie hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti akachukua mimba. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli kama alivyosema daktari, mimba ikiwa na miezi 6, miezi 5, mtoto akafia tumboni. Mtoto akafia tumboni, wakamevacuate yule mtoto, lakini ilimwathiri vibaya sana yule binti. Akaingiwa na roho ya mauti. Sasa wakati tunaendelea ile siku ile ibada ya kwanza mwezi ya 7, yule binti nikamuona, alikuwa hajaji kanisa sababu mume wake anaabudu sisi. Siku hiyo nikamuona amekuja kanisani. Nikamuita, nikamwambia hebu naomba nitieni wewe binti aje huku juu. Wakaja kule juu. Ile tumemwekea mkono, alilipuka. Piga kelele, ni kwamba tu kwa sababu kulikuwa na ibada inaendelea, nyimbo za kuabudu na muziki unapigwa, hakuna mtu alikuwa anasikia zile kelele zaidi ya mimi na yule ambaye nilimuomba aje amweke mkono. Yule binti akashuhudia akasema kwamba akaniambia akasema kwamba mimi siku ile nilijisikia nimefunguliwa. Ila badala ya kwenda kwa daktari kwenda kuangalia kama nimefunguliwa, kuna vyakula nilikuwa nikila tu au vinywaji nikinywa tu, sukari yangu ina spike mpaka nasikia ganzi kwenye unyayo. Kwa akasema ngoja nikajaribu hivyo hivyo vyakula. Kaenda kala hivyo vyakula jioni hiyo. Akanywa na vinywaji tena, alinunua Coca-Cola kubwa. Yote chu akaikata. Akaenda kulala, akasema kwamba kama kisukari kipo nikiamka asubuhi kutakuwa na ganzi. Kaamka asubuhi ganzi hamna. Kajaribu siku ya pili hakuna. Siku ya tatu hakuna, akaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia sikia binti, sisi wachungaji tunakuombea upone, lakini anaye mwenye mamlaka kukutoa kwenye dawa ni daktari wako. Rudi kwa daktari. Kama Yesu kakuponya hata daktari ataona. Bwana Yesu asifiwe sana. Akarudi kwa daktari. Pima sukari yake 6.5, toka 17 sijui na ngapi huko. 6.5. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa kitu cha ajabu ambacho alikuwa hajatuambia kwamba alikuwa ameshika na ujauzito, alikuwa na ujauzito wa pili. Sasa aliogopa kwenda kupima sababu alijua daktari atamwambia nini, umefanya nini tena? Ile ya kwanza ili haikuweza kukaa, hii itakaje? Lakini alipopima akamtia moyo, akamwambia kwamba hebu kuwa makini sasa unavyokula. Huyu mtoto utambeba na kujifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna vitu vimefanyika huu mwezi wa saba. Vimefanyika huu mwezi wa saba ambapo mpaka tunashangaa. Hatujafikia utukufu bado, lakini vinatutia moyo kutuendelee kulipa gharama kuelekea kwenye utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amekuja Yesu na wanafunzi wake pale, wametindikiwa divai. Mama anaenda anaambia kwamba bwana hawana divai. Yesu anasema mama, na ni watafsiri tu, ni watafsiri wa SUV ndo waliweka lugha ya staha. Lakini kwa kweli Yesu alichomwambia mamake, mwanamke, na nini nawe? Yaani wewe unaweza kumwambia mama yako woman. Hey, haya masikio aliyokupa ukiwa tumboni mwake atayaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwanamke, nina nini nawe? Wakati wangu bado. Sasa mama anamjua mwanae. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna siri ambazo alikuwa anazijua mama ambazo mwanae pia alikuwa hazijui. Akasema sawa bwana. Akawageukia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Fanyeni. Akatoa maelekezo ya ajabu sana. Hebu sema maelekezo ya Mungu ni ya ajabu sana. Anasema kulikuwa na hapo mabalasi 6 kwa desturi ya kutawadha Wayahudi. Desturi ya kutawadha Wayahudi, wanapofika kwenye nyumba kabla hawajaingia ndani, kwa sababu wametembea na wanavumbi, wanatawadha, kwa sababu kwa Wayahudi mpaka nyumba wanazoishi ni nyumba za ibada. Kwa hiyo hawezi kuingia humo ndani wakiwa hawana udhu. Kwa hiyo lazima watawadhe kabla hawajaingia. Kwa hiyo akasema jazeni maji. Maji ya sijui ni huku ni Muasa, huku kule kwetu ni Dawasa. Maji ya Dawasa akajazwa kwenye mabasi. Akasema chota, peleka kwa mkuu wa meza. Sasa walitaka kubisha, lakini wakakumbuka lolote atakalowaambia fanyeni, fanyeni. Akasema anajua anachosema, wakachota, wakapeleka. Yule wakati anaonja yale maji yakawa ni divai, karibu ningesema mvinyo, divai bora kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akauliza, hawakujibu kitu, walijua tulipotokea. Sasa mstari wa 11 anasema mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha au akauonyesha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Kuna kiwango cha imani ambacho kanisa lina struggle nao kwa sababu hatujaona utukufu wa Mungu bado. Kuna kiwango cha utukufu ukikiona huwezi ukamtilia Mungu mashaka. Huwezi kabisa ukamtilia Mungu mashaka. Waamini kwa sababu ya udhihirisho wa utukufu wa Mungu wakamwamini. Kwani mwanzo walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanamwamini. Walikuwa wanamwamini. Lakini ule utukufu ulipodhihirishwa walimwamini kwa hatua nyingine. Kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11 mstari wa 39 na mstari wa 40. Biblia inasema Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Bwana, ananuka sasa. Hebu sema kwa sauti kubwa, ananuka sasa. Unajua kuna situations zingine walizonazo watoto wa Mungu zinanuka. Yaani walikuwa wanamwamini Mungu wakati mambo sio mabaya sana, yakazidi kuharibika, yakazidi kuharibika, yakazidi kuharibika mpaka mtu akafa, alafu akazikwa, alafu Yesu anatokea wakati mtu yuko kaburini siku ya 4. Yesu anatokea wakati we mwenyewe umeshakubaliana na hiyo hali, alafu anatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kabla Yesu hajakatia tamaa mtu, wewe usimkatie tamaa mtu. Anaweza kama amekufa, amezikwa na tayari anaoza. Lakini Yesu akija, hebu sema pamoja nami, Yesu akija, liko tumaini kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Haijalishi tukoje sasa hivi, lakini liko tumaini kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Kanisa la Tanzania limejulikana kama kanisa la ajabu ajabu sana. Lakini utukufu wa Mungu utakuja kuondoa uajabu ajabu tulionao, na itakuja kutufanya tuwe ajabu na tuwe ishara katikati ya mataifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Isaya anasema mimi na watoto niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu itokayo kwa Mungu. Kanisa litakuwa ni ishara na ajabu katika nchi ya Tanzania itokayo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna katika bara la Afrika kuna uwepo mkubwa sana wa kanisa ambao umeshindwa kuathiri jamii zetu. Afrika rushwa iko juu, uwizi uko juu, ubadhirifu uko juu, mambo ya kila namna yako juu katika bara hili. Na hamna bara lenye kanisa kubwa kwa maana ya wingi wa watu kama bara la Afrika. What is the problem? We only lack the glory of God. Tunapungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika bonde lile lilikuwa limejaa mifupa, neno la Bwana lilipoachiliwa, mfupa ulimsogelea mfupa mwenzake, juu yake zikaja nyama, mishipa na ngozi, lakini bado alikuwa amekufa. Ilihitaji utukufu wa Mungu uje juu ya kile ambacho kiko sawa, juu ya mifumo ambayo iko sawa, juu ya mipango ambayo iko sawa, ndipo likainuka jeshi kubwa toka katika lile bonde. Katika bonde la Afrika linaenda kuinuka jeshi kubwa la kanisa la Mungu, ambaye sio tu litabadilisha hatima ya bara la Afrika, litabadilisha hatima ya mabara, litabadilisha hatima ya mataifa. Hili bara litaibua makanisa kama tanuru, lakini toka katika matanuru hayo kuna mioto itaruka, itaenda Amerika ya Kusini, itaenda Amerika ya Kati, itaenda Amerika ya Kaskazini, itaenda Ulaya, itaenda Asia, na moto utawaka tena katika maeneo yale. Maana utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sawa, ananuka. Yesu hakuogopa kunuka kwake. Yesu haogopi kunuka kwako. Haogopi kunuka kwako. Ndio maana unahitaji kuvunjika moyo, unahitaji kupondeka roho, unahitaji hali ya unyonge mbele yake, unahitaji hali ya unyenyekevu kwake, ili umruhusu abadilishe hali uliyo nayo. Wakati ulipoanza kutoka kwenye njia ulikuwa unaona uko sawa, lakini ulipokuja kugundua hauko sawa, umefika mahali ambapo huwezi kujisaidia. Ndio watu wa namna hiyo Yesu anataka. Yesu anapenda kuokoa wasioweza kujiokoa, kuwasaidia wasioweza kujisaidia, kuwainua wasioweza kujiinua. Haleluya! Ili yeye na yeye peke yake apokee utukufu. Ili tuseme kama isingekuwa Mungu, Carlos na aseme sasa, Maana Tabernacle na iseme sasa, Mission to the Broken in the Community na waseme sasa, kama sio Mungu. Maana we missed it big time. We missed it big time. Tulikosea njia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema liondoeni jiwe. Na lile jiwe ni kile ambacho waliweka wanadamu kwa sababu walikuwa wamefunga hiyo kesi. Walikuwa wamefunga hiyo faili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui nani amefungiwa kesi na nani faili yake imefungwa. Yesu ananiambia nikwambie analifungua. Yesu analifungua hilo faili. Yesu analishughulikia hilo faili. Yesu ameliitisha hilo faili mbele zake ili alishughulikie. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema Yesu akasema liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekufa maiti siku 4. Na kweli alikuwa ananuka, na kweli alikuwa ameanza kuharibika. Uharibifu mwingi wa mwili wa mwanadamu unaanza kutokea kwa nguvu ndani ya masaa 72 baada ya kufa kwake kama asipohifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubongo wake unaanza kugeuka kuwa maji, matumbo yake yanaanza kuliwa na bakteria huko ndani, yani alikuwa na hali mbaya. Lakini hakuna hali mbaya kiasi kwamba Mungu hawezi kuigeuza. Hakuna hali mbaya kiasi kwamba Mungu hawezi kugeuza. Hali ya nchi yetu haijafika kwenye ubaya kiasi kwamba Mungu hawezi kuigeuza. Usikate tamaa na Tanzania, usisikilize kile ambacho kinaendelea katika nchi yetu. Mungu anakuja kwenye nchi yetu, nchi yetu itabadilishwa, nchi yetu itageuzwa, Tanzania itarudi katika utukufu wake. Kila kitu katika nchi hii kitakaa sawa. Usitishwe na watu ambao wanafanya wanachofanya, ni watu tu, bado Mungu hajafanya ambacho yeye tu anaweza akafanya, ambacho yeye tu anaweza akafanya, ambacho yeye tu anaweza akafanya. Sisi ni chumvi ya Tanzania, sisi ni nuru ya Tanzania, sisi tunaleta ladha Tanzania, sisi tunakimbiza giza Tanzania. Neno la mwisho liko mikononi mwetu. Neno la mwisho liko mikononi mwetu. Tusiogope kutisha kwao, tusifadhaike kwa sababu ya dhihaka yao. Mungu katika kiti cha enzi anacheka. Mungu katika kiti cha enzi anacheka. Anacheka kwa sababu wanadhani wanaweza wakabadilisha hatima ya kimungu ya taifa hili. Anacheka kwa sababu mwanadamu aliyeumbwa anadhani kwamba ana uwezo kuliko Mungu aliyemuumba. Anacheka tu, anacheka tu, anacheka tu. Anacheka tu. Anacheka tu. We will have the last laugh. Kanisa la Mungu katika nchi hii litacheka la mwisho, kwa sababu Mungu atakuja na ataweka sawa kile ambacho ni yeye tu anaweza akaweka sawa. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Na alipoamini, utukufu wa Mungu ulipodhihirishwa, Lazaro alifufuka. Ziko kesi kwenye kanisa bila utukufu wa Mungu, mambo hayo hayatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Isaya 43 na mstari wa 21. Unajua, Mungu anapotaka kufanya kitu anaanza kwanza na neno la tumaini. Alafu anakuja anatuambia sasa what will it take kwa lile jambo kutimia. Anaanza kwanza kuja na neno la tumaini, alafu anatuambia itatugharimu nini ili hilo jambo litokee. Anasema watu wale niliojiumbia nafsi yangu, au watu wale ambao niliwaumba kwa ajili ya utukufu wangu, kwa ajili ya kuonyesha utukufu wangu. Anasema ili wazitangaze sifa zangu. Kwenye tafsiri moja ya Kiingereza anasema so that they may show forth my praises, waonyeshe sifa zangu. Yaani Mungu ameliweka kanisa lake katika nchi hii ili kanisa lionyeshe sifa za Mungu, sio kuimba, kuonyesha sifa za Mungu. Petro wa kwanza sura ya pili, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, a chosen generation, a peculiar seed, kizazi kilichochaguliwa, Mbegu ya ajabu. Anasema ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili. Kiingereza anasema sifa zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Hatuwezi kutangaza sifa za Mungu. Ukuu wa Mungu hauwezi kutangazwa na kanisa ambalo halijabeba utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa swali la kujiuliza, tutaanza alafu tutaendelea kwenye session yangu inayofuata. Kanisa lilipotezaje utukufu wa Mungu? Maana jamani, ili jambo tusilipake sukari. Kanisa sio limepungukiwa, limepoteza kabisa. Sababu tumeona mfano wa utukufu. Utukufu unapokuwepo, maji yanakuwa divai. Wafu wa siku 4 wanafufuliwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, watu wanaokolewa, watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lini kwa mara ya mwisho kwa macho yako, sio lazima iwe ni kwa mkono wako, lakini kwa macho yako umemwona kipofu akiona? Why? Shida ni nini? Shida ni nini? Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini huku kwenye milele, huku mbele huku, mbona Yesu wa huku hafanani na yule ambaye alitembea katika mitaa ya Nazareti, aliyetembea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, aliyetembea na Paulo, aliyetembea na Petro, hata kivuli chake kilikuwa kikiangukia wagonjwa walikuwa wanapona. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. What is happening? Nini kinatokea? Nini kinatokea? Kuna mahali tumeupoteza utukufu wa Mungu. Na hatupo karibu na kurejeshea utukufu kama tusipojua ni wapi tulipotezea. Kanisa la Efeso kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2, wakaambiwa kwamba kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukarejee, ukatende matendo ya kwanza. Kanisa la leo, pamoja na kwamba hivyo vitu havina ubaya, lakini kanisa la leo linajivunia mali na utajiri wa dunia. Halijivunii tena vipofu wanaoona, halijivunii tena viziwi wanaosikia, halijivunii tena wafu wanaofufuliwa, halijivunii tena watu wanaookolewa, halijivunii tena watu wanaojazwa Roho Mtakatifu. Tunajivunia na jengo kubwa kiasi gani na watu wengi kiasi gani. Vyote hivyo ni vizuri na vilikuwepo hata kwenye kanisa la kwanza. Lakini ukisoma testimony ya the first church ni signs, wonders and miracles, kwa sababu walikuwa wanatembea na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri ni mzuri, lakini wako watu wasio na Mungu ni matajiri kuliko sisi tulivyo matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Magari makubwa ni mazuri, lakini kuna watu ambao hawajaokoka wana magari makubwa kuliko tunayoendesha. Wanavaa vizuri kuliko sisi. Kuna nini ambacho sisi tunacho ambacho hawanacho? Yesu anayefufua wafu, anayeponya wagonjwa, anayefungua masikio ya viziwi, analegeza ndimi za mabubu, anafanya ishara, miujiza na maajabu. Na hilo haliwezekani bila utukufu. Haliwezekani bila utukufu. Hayo mengine tutayazungumzia tukiwa na nafasi, ila turudi kwenye kurejesha utukufu wa Mungu utakaogeuza mataifa yetu yamrudie Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa kwa nini kanisa lilipoteza utukufu wa Mungu? Kanisa linapovamiwa na dhambi, na tutatumia muda kidogo ili kuizungumza dhambi kwa mapana yake na marefu yake, kwa sababu iko kana kwamba kanisa hatuelewi vizuri dhambi ni nini. Dhambi sio matendo. Dhambi ni nafsi hai inayozalisha matendo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeng'ang'ana na matendo, nafsi hai inayosababisha hivyo vitu hatuishughulikii. Mungu alimuonya Kaini akasema kwamba ukitenda vema hutapata kibali. Anasema lakini usipotenda vema, anasema dhambi inakuotea. Hiyo dhambi ambayo inamuotea Kaini haiwezekani, ni tendo, ni nafsi hai. Anasema lakini yakupasa uishinde. Anasema lakini usipoishinda itakushinda wewe. Na ikamshinda, akaja akamuua ndugu yake.
Kwa sababu yeye alidhani kwamba mimi siwezi kufanya hivi. Huwezi kufanya hivyo. Ushairuhusu nafsi dhambi iingie katika kanisa, nafsi dhambi iingie katika maisha yako, utaamini vitu unafanya. Kulikuwa na kanisa moja kwenye kitabu cha Ufunuo, kati ya yale makanisa saba ya Asia, kulikuwa na kanisa lilikuwa linaitwa kanisa la Pergamo. Yule kanisa la Pergamo, yaani pamoja na kwamba pale ndani kulikuwa na mtu anaitwa Antipas ambaye alikuwa ni shahidi mwaminifu, ambaye alikuwa yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya Kristo, na akautoa uhai wake kwa ajili ya Kristo. Lakini shetani alikuwa ameweka kiti cha enzi cha kwake ndani ya lile kanisa la Yesu, lakini shetani ana kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kanisa lilikuwa lina bodi, moja ya viti vya kwenye bodi alikuwa amekaa shetani mwenyewe. Alikuwa anashiriki katika maamuzi yalikuwa yanafanyika ndani ya lile kanisa. Kanisa lilifikaje mahali mpaka shetani anakuwa na kiti cha enzi ndani yake? How? What happened? Nini kilitokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inakuwaje shetani anakuwa na kiti kwenye bodi? Shetani anafanya nini kwenye board of trustees ya kanisa? Anafanya nini hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia Yohana, mwandikie malaika wa kanisa lililoko Pergamo. Sawa, ninakubali kwamba wanaendelea katika uaminifu, nakubali ni watoto wangu, nakubali wanaenda vizuri, lakini waambie shetani ana kiti chake cha enzi hapo. Ana kiti chake cha enzi hapo. Na Yesu hajalikana lile kanisa, ni la kwake. Hebu mgeukie jirani yako mwambie ni la kwake. Lakini bado shetani alikuwa na kiti cha enzi, a place of decision in the church. What happened? Ilikuwa kwaje? Yaani amepenya penyaje mpaka akaingia? Kuna moja kanisa lingine kati ya yale makanisa saba ya Asia, yale makanisa saba ya Asia, kuna lingine lilikuwa na Yezebeli katika ministry team ya kanisa. Yaani ni mwanamke Yezebeli, mchawi, the mother of witches, lakini yuko kwenye ministry team, team ya huduma ya kanisa. Wanamwita prophetess, nabii mke. Kama Antiokia kulivyokuwa na timu ya waalimu na manabii, kama timu ya huduma kwenye kanisa ya Antiokia, hilo kanisa nalo lilikuwa na timu ya huduma, lakini kulikuwa na mwanamke anaitwa Yezebel. Na pamoja na kwamba madhabahuni anatabiri na watu wanabarikiwa, lakini nyuma ya pazia anafundisha watumishi wa Mungu kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Ana madarasa ambayo anayaendeleza pembeni, anafundisha watu kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Siku ya ibada yuko madhabahuni ana prophesy. Kanisa lilifikaje pale mpaka mtu wa namna hii anaingia? Anaingia. Yohana wakati kabla hajapelekwa na kisiwa cha Patmo, alikuwa anazungumzia kuhusu watu wanaoingia katikati yetu ili kuja kuchunguza uhuru tulionao katika Kristo. Sawa, mliwaona wakija kuchunguza uhuru tulionao katika Kristo. Inakuwaje kesho mtu ambaye jana alikuja kuchunguza uhuru tulionao katika Kristo, kesho anafanya nini kwenye baraza la wazee? Anafanya nini kwenye ministry team? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa mojawapo lingine la kitabu cha Ufunuo lililoonywa na Yesu Kristo lilikuwa na fundisho la Wanikolai. Nikolai alikuwa ni mmoja wa mashemasi saba. Mashemasi saba walikuwa wamechaguliwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Amejaa imani, amejaa Roho Mtakatifu, amejaa nguvu za Mungu. Lakini akavurugwa. Akawa anafanya huduma ya ushemasi kwa uaminifu, akapata sifa, akapata kibali. Akaanza kutumia sifa na kibali alichonacho kwa watu kuinua uasi kinyume na uongozi wa kanisa la kwanza, kwamba hiki ndio kifundishwe, hiki ndio kifanyike. Shemasi ndio mwenye maamuzi ya nini kifundishwe. Shemasi ndio mwenye uamuzi wa nini kifanyike katika kanisa la Mungu. Shemasi, deacon, a servant of the church, anafanya kile ambacho Mungu anaagiza uongozi kifanyike. Walilalaje mpaka hiyo hali ikafika? Walibweteka katika mafanikio, walibweteka katika ongezeko lililokuwa nakuja, walibweteka katika kile ambacho kilikuwa kinafanyika, wakapunguza kuomba. Walisahau kwamba waliomba ili Roho Mtakatifu aje, Walisahau kila walipokuwa wakitishiwa walikuwa wanarudi kuomba, nguvu zinaongezeka. Wakazoea, wakapunguza kuomba, wakaanza kuomba online. Hawakutani tena kuomba, wanaomba online. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kwenye makambi ya maombi, wanaenda kwenye makambi ya maombi na mabiskuti na maji na magodoro. Mwanzoni walikuwa wanaenda kwenye kambi za maombi, wanaenda tu, wanaenda na migololi tu kwenye kambi za maombi. Wanaenda kukaa kwa siku 3, 4, 5, wanamlilia Mungu. Shetani angepenyaje? Lakini walipoanza wanaenda kwenye kambi za maombi na milo, maziwa, glucose, nyama choma. Wanaanza kuleta comedy kwenye mikesha. Wanaanza kuleta maigizo kwenye mikesha, talent show kwenye mikesha, mikesha ambayo ilikuwa ni kuomba usiku kucha, jina la Bwana likililiwa, uwepo wa Mungu nao kemea kazi za adui, ukawa uko juu ya kanisa la Mungu na haiwezekani adui kupenya. Walipofika hapo, ikafungua mlango. Shetani naye akaanza kuja kuabudu pamoja nao. Shetani akaanza kuwa mgeni rasmi katika shughuli zao. Shetani akaanza kutoa michango ya ujenzi. Shetani anatoa mchango wa ujenzi wa kanisa. Shetani anachangia kanisa linalochukua watu toka kwake. Kwa vyovyote vile ameona hili tena sio tishio kwangu. Sasa ili wasishtuke, wafunike blanketi vizuri, wachangie hela kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla anakuja mtu ambaye utajiri wake ameupatia kutoka kwa wachawi, anapewa ugeni rasmi. Alafu unategemea Roho Mtakatifu naye akubali kuwa mgeni rasmi. Mlango anaujua ulipo. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu anajua mlango ulipo. Tusifanyiane hivyo. Anatoka zake. Nitakapokuwa tayari kunirudisha, nitarudi. Nafikiri kanisa tumetambua kosa letu. Tuko tayari Bwana ukarudi. Tumekosea sana. Hatuna namna ya kutosha ya kuomba msamaha. Lakini tunajua tumekosea. Turehemu, tunanyenyekea. Rudi katutengeneze upya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Natiwa moyo na maneno ya kitabu cha Yeremia sura ya 18 na mstari wa kwanza. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, shuka nyumbani kwa mfinyanzi, nami nitakusikizisha maneno yangu. Nipo nikashuka kwenda nyumbani kwa mfinyanzi, na huko nikakuta akifanya kazi katika magurudumu. Anasema na ile kazi aliyokuwa akiifanya ilipoharibika mikononi mwake, akaifanyiza kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yeye mwenyewe. Afu Mungu anamuuliza Yeremia, je, mimi siwezi kufanyia Israel, siwezi kulifanyia kanisa langu lile ambalo huyu mfinyanzi anafanyia udongo huu? Anasema kama udongo ulivyo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo Israel, ndivyo kanisa langu lilivyo mikononi mwangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Mungu, wewe ndio mfinyanzi, sisi ni udongo. Ndiyo tumeharibika, lakini tumeharibikia mikononi mwako. Ukatufinyange tena, ukatufanye upya tena, kuwa chombo kama uonavyo vema yeye, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Na kufinyangwa itakuwa ni process itakayouma, lakini ni maumivu ambayo atatuleta kuingia katika utukufu. Kwa hiyo kanisa lilipovamiwa na dhambi, matokeo ya dhambi ndani ya kanisa ni kuanza kupungukiwa na utukufu wa Mungu, au kwa maneno mengine, kiwango cha utukufu wa Mungu kikaanza kushuka hatua kwa hatua. Dhambi ikifanyika inasababisha utukufu wa Mungu upungue. Ikifanyika tena inapungua tena. Kwa hiyo dhambi endelevu inasababisha utukufu wa Mungu upungue kwa namna endelevu katikati yetu. Namna endelevu katikati yetu. Na ili andiko alilisoma Bishop Dickson, naomba nilisome tena. Warumi 3:23. Warumi 3:23. Dhambi. The greatest culprit is sin. Dhambi ndio mtuhumiwa mkubwa wa kushughulikia utukufu wa Mungu katika maisha ya watu wa Mungu, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi inakimbiza utukufu wa Mungu. Lakini habari njema pia ni kwamba utukufu wa Mungu unakimbiza dhambi. Inategemea na kipi utakikumbatia, ndicho ambacho kitashughulikia kingine. Kipi utakikumbatia ndicho ambacho kitashughulikia kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sasa kwa sababu ya muda naomba nisiendelee, alafu tutakuja tena session ya kesho tutaendelea toka hapo. Na tutapita kwenye maandiko, na maandiko hapa ambayo napita yale yale yaliyopita Dickson, kwa sababu Dickson amepita, Bishop Dickson amepita Wafalme wa Kwanza 14, Samueli wa Kwanza 4, lakini kuna namna tutaliangalia kwa upande mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ila session mbili za kwanza zimekuonyesha shauku ya Mungu ya kutaka kuleta mabadiliko. Mungu ana shauku ya kutuletea mabadiliko. Ila hii shauku itaambatana na hatua kutoka upande wa kanisa. Hatua, hatua. Bado hatujajua Mungu anatudai hatua gani. Lakini hakuna mtoto wa Mungu ambaye anaweza akasikia alichosikia kwenye session mbili za asubuhi, hata kama Mungu hajasema nini kinatakiwa, asiyejua kwamba nini kinatakiwa. Tayari tunajua nini kinatakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachotakiwa watu wa Mungu wa thamani ni si kupondeka na kunyenyekea mbele zake na kumwomba Mungu tu aturehemu. Mimi naomba niombe ombi dogo sana. Ombi dogo sana. Hapo kitu ulichokalia naomba kigeuke kuwa madhabahu yako na Mungu. Mimi naomba wewe na Mungu sema kwa dakika mbili hivi. Piga magoti kwenye kiti chako hapo. Naomba wewe useme na Mungu. Mungu anakupenda. Mungu anataka arejeshe utukufu wake katika maisha yako. Hebu kiti chako kigeuke kuwa madhabahu yako. Hebu useme na Mungu hapo ulipo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.